Katika Agano Jipya Wakristo wanaruhusika kusherehekea Pentekote? Ndo pointi ambayo nataka tuzungumzie kwa muda kama na huu, ila mbele tutakazungumzia, natoa salamu zangu zafikie nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yenu Matendo Philip Ezai, ni mpashaji wa habari njema Yesu Kristo ulimwenguni pote, mahali pote Mungu atufikisha, injili ya Kristo tunaifikisha. Nataka tu tuchangie pamoja kwa muda kama na huu. Je, Wakristo wanastahili kusherehekea Pentekoste Mwagano Jipya? Tunaona Pentekoste ni sherehe ambayo ilisherekewa tokea Mwagano la Kale, ilifanywa hata wakati wa Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, sherehe hiyo ilikuwa inafanyiziwa, na ni siku ambayo Roho Mtakatifu alijia mitume kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 verse ya kwanza. Siku hiyo ndio siku mitume walimpokea Roho Mtakatifu. Ni ahadi ambayo Yesu alisema kwamba atakaa pamoja nao hata milele. Unaposoma kwenye Yohane 14:15 anasema kwamba kama mkitii amri zangu, nami kama Baba awape ninyi msaidizi mwingine akae pamoja nanyi hata milele. Roho wa kweli ndiye ambaye dunia kuweza kumpokea, kwani muoni wale mjui, lakini ninyi mnamuona na mnamjua, sababu anakaa pamoja nanyi, naye atakuwa ndani yenu. Yaani Roho wa kweli ni ahadi ambayo Yesu Kristo aliweza kuahidia wanafunzi wake kwamba atakuja, atakaa nao. Ukishuka kwa Yohane 14 na verse yake ya 18, Yesu asema kwamba sitawacha ninyi yatima, nitakuja tena kwenu. Yaani Yesu aliacha ahadi kubwa, akaambia mitume kwamba hawatabaki nini yatima, atakuja. Na kweli tunapoona siku ya Pentekote, Yesu Kristo alitimiza ahadi ambayo aliahidi ya kwamba atakaa nasi mpaka mwisho wa dunia. Ndio siku Roho Mtakatifu alijia mitume. Na hiyo siku, je, mitume walikuwa katika sherehe ya Pentekote? Jibu ni hapana, walikuwa katika chumba cha juu huko wakiomba. Na ni hapo Roho Mtakatifu aliwajia. Ni pale walisimama wakati walijaza Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali. Mitume walijaa Roho Mtakatifu, hawakujaa maro maro. Najua dunia sasa leo, dunia sasa inajawa na maro maro. Huko nasikia watu wako wanaomba wanasema, "Lie man can't pay say man good. He say man say man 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 man. He God God God. He say man pai pai pai. He remen se pe te te te. He say man good." Bwana Mungu anasema, "Ilai man say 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 say. He say man." Ndoro za mingi za leo. Batu wale bako banajaza maroho. Abajazwi Roho Mtakatifu. Banajaza bimaro. Ni bimaro vya mashetani. He can't man say man say. Nakuta watu wale bali roho ziko roho ki hapa hapa anajazwa roho. Hapa hapa roho sasa hizi roho zenu mko compte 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 est-ce que inakuwa cours ya comptabilité? Many men, si Kiingereza, plusieurs. Many good, many good. Miungu ya mingi, miungu ya mingi. Watu mingi bako na maroho za mashetani. Zinajawa, si tu machambre de prière ya mingi leo. Inajua maroho za mashetani. Utakuta mtu sasa ni mtawa, mule vile anavala manguo za maupe, aseme kwa mtawa. Nani alikwambia kama mtawa ni kuvala manguo za maupe? Ujifunia mchambre yako après une semaine, après kama un mois, 3 mois ndo kwa mtawa. Mtawa sio kuvala manguo za maupe wala za jaune wala za rouge. Kwa mtawa ni kuishi maisha ya utakatifu, ni kuishi maisha ya kujitenga na dhambi, ni kuishi maisha ya kuchukia maovu ya dunia yote. Ndio mtu anaitwa nani? Mtawa. Mtawa mtu anaweza kuwa iko anatembea barabara partout kwenye uko na uko mkazi yako kwa mtawa. Yani mtawa maana yake ni mtakatifu. C'est contraire na machambre de prière za mingi za leo. Basi mingi leo wanadanganywa, Mungu anasema na Mungu akusema tanabu. Niko naongelea juu ya Pentekote. Kisha kwa Pentekote ilisherekewa hapo zamani, na ndiyo siku Roho Mtakatifu alijia mitume. Sasa nasi leo tusherekee. Mitume wenyewe kwanza hiyo siku walikuwa waisherekei, ndio Roho aliwajia, wakajawa Roho Mtakatifu. Sasa tatizo ni nini? Mudunia sasa watu wanafanya kumbukumbu ya Pentekoste limoja kumwaka wamoja, ndio siku yao ya kungojea Roho Mtakatifu ashuke. Roho ashuke. Sasa sisi imani tunaihubiri, tunaishi Roho Mtakatifu tuko naye. Hatumngojei limoya kusiku kwa desturi ambavyo Wayahudi walingojea kufanya Pentekoste limoja kumwaka. Leo bele tuko kila siku msherehe, kila siku tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa nini tusubirie hii ya limoja kumwaka? Hatuko mkalenda ya Kiyahudi.
Ndio ilikuwa inatembea yani wanaanza na Pasaka, kisha Pasaka wanaingia Pentekote. Sa Pasaka wetu leo ni nani? Korinto wa kwanza 5 verse ya 7 hadi ya 8. Pasaka wetu ni Yesu Kristo, sio Pasaka hii ya kungojea ya limoja kumwaka. Hapana, leo tunaishi Pasaka, Yesu Kristo ndo nani? Ndo Pasaka wetu. Atungojee tena Pasaka ya limoja kumwaka na tuisherekee na tufanye karamu. Karamu ambayo tutaifanya sio karamu hii ya kupiga machakula hii ya mwili, mabenyesu kama mawali, mabugali. Hapana. Pasaka yetu sherehe tutaifanya, tuko tunakula leo neno la Mungu. Leo eglise leo iko mpake, iko msherehe. Haiko ya limoya kumwaka, ni kila siku tuko msherehe ya Pasaka. Juu kila siku tunakula. Maana kati ya alama za sherehe Mungu nini ulaji. Na sile kanisa inakula kila siku neno. Yaani hatuko kungojea kama Pasaka limoja kumwaka au tusubiri Pentekoste limoja kumwaka. Hapana, Roho Mtakatifu tuko naye. Jameni, ndugu zangu wapendwa, hii ambayo hapa kesho mtaisherekea sio kabisa ukweli sahihi. Najua sio ukweli sahihi sisi leo kanisa la Kristo kuwa tunafanya sherehe ya Pentekoste limoya kumwaka. Hapana, kila siku tuko na Roho Mtakatifu ndani. Kwa nini tumngojee tufanye limoja kumwaka? Huo ukumbusho, tunaishi Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Mtu ukitenda dhambi ndio Roho Mtakatifu ndani na kutoka. Na ukiishi mapenzi ya Mungu uko na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Na jinsi vile utakufa, utakufa na Yesu Kristo ndani yako. Tosheni hizi desturi za limoja kumwaka. Ni mambo ambayo watu waliyakopi huko kutokana na madhehebu ambazo zitangulia zikaja na mambo tu fulani fulani huko, na watu wengi hayo mambo wakayachukua hivyo hivyo na mpaka sasa. Ila kwa neema ya Mungu, neno ambayo umesikia leo ikusaidie ujue kwamba Pentekoste ambayo unapaswa kusherehekea sherehe ya Pentekoste sio hii ya limoja kumwaka. Kila siku sisi tunaishi na Roho Mtakatifu ndani. Donc kila siku tunademere Pentekoste. Kila siku tunademere Pentekoste, sio ya kungojea limoya kumwaka. Pana hapa, ndugu zangu wapendwa, mwelewe na Mungu afanye neema kuelewa hii. Kesho hapa kesho utasherekea, kesho unapita tena unangojea limoya kumwaka. Sio kama ni mtoto, ni uchanga. Kanisa linaishi kila siku na Roho Mtakatifu ndani. Ndiye Mungu wetu tunatembea naye, ndiye Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ndiye Mungu wetu ambaye tunaishi naye kila siku, tuna Roho Mtakatifu ndani. Mungu awabariki na watie nguvu mahali mlipo, muelewe. Mungu afanye neema ya kuachana na vitu vya kukufa, vitu vya kukufa, vitu vya kukufa vya kimadhehebu. Mungu awabariki na watie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mbarikiwe nyote. Amen.